Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Mange Kimambi ameweza kumjibu Dr. Kumbuka baada ya Dr. Kumbuka bwana kuwa ameweza kuposti video ya kijana mmoja hivi akimuhoji kwamba bwana, mimi nilikupa msaada lakini kumbe wewe ulikuwa unataka mimi kunichukua video na picha, umetumwa ili kuja kunichafua. Upeleke video na picha kwa Mange Kimambi useme mimi nalawiti watu. Hiyo story nimetoka kukuelezea jinsi ambavyo ilikuwa, na Dr. Kumbuka ameweza kutoa utetezi wake kwa sababu Mange Kimambi aliweza kuposti video pamoja na picha kwenye app yake akidai kwamba Dr. Kumbuka anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, anarawiti watoto vijana wadogo. Unaona bwana. Sasa Dr. Kumbuka akawa amesema jamani, hapana, kuna mtu alikuja kwangu akanielezea shida zake, nikadhani ni mtu ambaye anahitaji msaada, lakini kumbe alikuwa na nia mbovu. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi baada ya kuwa ameona ile video ya Dr. Kumbuka na huyu kijana, sasa mimi nadhani kwa wale ambao hawajaiangalia, hebu tuiangalie hapo.
Hii itakuwa fundisho kwa watu wengine, mkiwa mnataka kusaidiwa, mnafanyaga watu vibaya. Mmenisikia vizuri eh? Sasa wewe uko na mtuma wewe kwa rekodi sura yangu, rekodi nini yangu, makusudi kwa wema wangu. Haya baya lipi nilofanyia nijibu? Baya lipi?
Hamna,
Sina kuuliza.
hamna, hamna.
Baya lipi nilofanyia? Kwa nini umtumie mtu details zangu?
Nilikuwa siamini kama naweza.
Hapana. Nyinyi vijana wengi ndio maana mnakosesha vijana wengi wasisaidiwe. Umeelewa vizuri? Baya lipi mimi nilokusaidia, nilokufanyia wewe mpaka uanze nyumba yangu ile kodi, ushamaliza kurekodi nyumba yangu, na nimekusaidia, nimekulaza kitanda kizuri kwa wema tu binadamu kama mdogo wangu. Unakuja unafanya nini?
Mimi nilikuwa sijui kama
Nyinyi ndio mnapeleka habari za watu kwenye peji za mtandao, mtu aonekane nini?
mimi siko hivyo, mimi siko hivyo, hapana,
Mbaya, kumbe sio uhalisia. Wema wangu unaniponza. Kwa hiyo ngoja kuuliza, lengo lako lilikuwa nini? Kumtuma huyu voice note, kumtumia ukaambiwa nipige picha kisirisiri.
hapana. Mimi nilikuwa sijui kama naweza. Mimi nilikuwa na mimi pia nilikuwa na hofu kweli, ni jamaa mimi nitakutana naye.
Kwa nini unipige picha kisirisiri? Kwa nini sikakwambia mmepanga mpango na huyu mtangazaji?
Mimi hapo nje ndo nilikuwa nasema nataka nihakikishe kama ni wewe, umenielewa?
Aise, binadamu jamani, ndugu zangu wa Instagram, msije mkasaidia watu kama hawa.
Mimi.
Huyu kijana nimemsaidia mimi mwenyewe, kaja kwangu kwa sababu ni nzuri tu, zuri la kumsaidia. Maisha kaeleza maisha yake, historia yake imenigusa. Sawa, njoo nyumbani nikuone. Nikamleta nyumbani kwangu, kalala. Kumbe katumwa na
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mange Kimambi akaja akasema, guys, issue iko hivi. Huyo kijana Joel sio kijana wa kwanza aliyekuja kwangu na malalamiko. So inavyoonekana ni kwamba huyo kijana anaitwa Joel. Unaona bwana, jamaa anaitwa, huyu kijana anaitwa Joel ambaye sasa ndo alimfuata Mange Kimambi na kumlalamikia kwamba bwana amefanyiwa vitendo hivyo na Dr. Kumbuka. Sasa Mange Kimambi anasema guys, issue iko hivi. Huyo kijana Joel sio wa kwanza aliyekuja kwangu na malalamiko ya Kumbuka kumfanya au kutaka kumfanya. Nilikuwa napotezea hizi story sababu walikuwa hawanipi ushahidi wowote ule, na mimi kuposti tuhuma nzito vile dhidi ya mtu bila ushahidi waga siwezi. Huyu Joel alikuja kwangu na vithibitisho vyote. Hivi anasemaje hajamfanyia hivyo na picha iko pale anavua kondom? So hiyo kuvua kondom, Dr. Kumbuka anasema alikuwa ameshikilia boxer ametoka kuoga. Unaona bwana. So Mange Kimambi anasema alikuwa anavua kondom. Anasemaje hajamfanyia na video iko amelala kitandani wanabembelezana. Lakini kule kubembelezana Dr. Kumbuka anasema alikuja nyakati za asubuhi baada ya kumpa msaada huyo kijana na kumuonesha chumba cha kulala, akamfuata ila asubuhi. Sasa akafika naye akajilaza pale kitandani, akaanza kumsalimia habari za asubuhi na nini. So yule kijana kumbe alikuwa yeye anachukua video. So Mange Kimambi anasema, anasemaje hajamfanyia na video ipo, amelala kitanda kimoja wanabembelezana. Anasema guys, it doesn't matter story ya Joel ina make sense or not. What matters kuna video na picha kalala kitandani na Dr. Kumbuka. Cha kwanza alichosema Joel kwangu kupitia mtu mwingine ni kwamba anaogopa Dr. Kumbuka atamuua, maana anamtishia sana maisha, na hiko ndo kilichofanya huyo dogo abadilishe story yake. Anyway, story ibadilike isibadilike, ila video na picha haziwezi kubadilika. Guys, Mimi nikijuaga story na matatizo huwa sioni haya kubadilisha msimamo na kuambia story ilikuwa na tatizo. Hii story ya Dr. Kumbuka ni 100% ni kweli. Kumbuka ni mchicha mwiba, anatoka na vijana wadogo lakini pia anawapa pesa wamfanye yeye, na haswa kwenye hizo shughuli anazozifanya za UMC. Kuna shughuli ya Tanga aliendaga kuwa MC, alikuwa na kijana mdogo Kumbuka alimpa 30,000 kwenye ile event, anamwambia kutani naye kwenye guest aliyofikia, then atamuongezea pesa akienda. Kijana hakuwa na ushahidi, nikapotezea hiyo story. Jamani, natoa warning tu kwamba huyu Kumbuka asiruhusiwe kuwa karibu na vijana wadogo. Hana nia nzuri kabisa. Either anataka kutoka nao au wao ndo watoke naye. Alafu hafanyi na watu wa age zake, anatafuta vijana wadogo wadogo wanaotoka familia maskini, anawadanganya kwa 20,000 na 30,000 awaharibu. Anasema kwamba mnanijua mimi sina issue za mtu kuamua kuwa kwamba mnanijua mimi sina issue na mtu kuamua kuwa gay. Anasema kwamba tatizo nililonalo mimi Dr. Kumbuka ni anadili na vijana wadogo wengine ambao ni underage na kuwaraghai kwa vihela. Anasema hana hata la kujitetea huyu. Anasema mnanijua mimi sinaga time ya kumsingizia mtu, especially kitu kama hiki cha Dr. Kumbuka. Sijawahi kupishana naye maneno Dr. Kumbuka, sijawahi kugombana naye Dr. Kumbuka. Na so naongea haya kwa sababu ni ya ukweli na ndo ukweli wenyewe. Anasema kwamba na washauri wa Tanzania popote mlipo, mtakapomuona Dr. Kumbuka na kijana wa kiume, piga simu polisi. Aha. Yakaja akasema sababu ya kufukuzwa Times ilikuwa sio ilikuwa si hizo skendo za yeah. Huyu akaja akasema kwamba kumbe alifukuzwa kwa sababu kwamba Dr. Kumbuka lisemwalo lipo, kwa sababu kwamba hapana, walipishana kauli na Dida. Tuhuma zilikuwa kuna mtoto alihitaji kuchangiwa pesa za matibabu, wasikilizaji wakachanga, Dr. Kumbuka akapita nazo, hiyo ndo sababu. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani Kumbuka asingefanya tu haya mambo ya kutupa evidence kuwa sio yeye aliyefanya, maana video tumuona anazidi kujizalilisha kabisa. Akaja akasema kwani Dr. Kumbuka ni kweli na video ipo kabisa jamani? Akaja akasema kwamba ipo my dear, na inajieleza kila kitu, kwa sababu kwamba video nimeona kila kitu aisee. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba dada, una sehemu yako mbinguni, endelea kuyaweka wazi machafu kama haya. Mwingine pia akaja akasema kwamba bana hao wajinga wanafata hela, huyo ndio tabia yake, anafanya na kufanywa. Mimi namjua toka kipindi anavaa magauni, hajaanza leo hayo mambo ya kusema ana wafanyakazi wenzie. Mbona kila mtu anajua, yani ni anajipeleka mwenyewe, anaweka 30, 20 mpaka 50. Unaona bwana, wanalipwa then wanaondoka. Kapanga Tabata Segerea. Kama unaenda Kinyerezi unakuja kulia kwa kule mbele. Pia ana nyumba Kinyerezi, anasema ndio anafanyia matukio yake huko mwenyewe. Mnamuona amenawiri na nini, lakini kumbe mtu haeleweki. Aise.